Leo mashabiki wa Yanga kina Godi Yanga, Mwalimu Yanga, kina Kevo wanaomba paka ubwabwa wanunuliwe na GSM.
Wameomba?
Wameomba paka ubwabwa, mpaka kulisha familia zao wameombwa, mpaka nauli
Yaani waende kiwanjani bila kulipa, wapewe na ubwabwa.
Na supu bure wapewe asubuhi na tiketi na 1000 ya kwenda uwanjani, yani maana 500 kwenda kwa daladala, 500 kurudi, wameomba wapewe na GSM.
Asubuhi sasa hivi.
Sasa GSM sio tamtia mvi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujafuzu kwa sababu tushafanyika huko nyuma. Tumemshinda UD Songo hapa akatoa Jwaneng Galaxy bao 2 ugenini hapa akatuondosha. Kwa hiyo tayari tushakuwa matured enough, tunajua namna gani ambavyo tunaweza kufanya approach ya game yote ngumu ambayo inahitaji matokeo. Kwa hiyo sisi kuna group stage sio story. Mashabiki wa Simba ni really die hard fans. Ni mashabiki wa mfano wa kuigwa sana Afrika. Sio tu Tanzania, Afrika. Ni mashabiki wenye moyo sana na mapenzi ya kweli na timu yao. Na ndio maana unaona sisi miaka 4 hatujapata ubingwa wa NBC Premier League, miaka 4 hatujachukua FA, ingawa jamii wamechukua wao mara nyingi, lakini pia unaona tumefungwa na Yanga mara 6, lakini still bado tuna mapenzi ya dhati na timu yetu. Bado tunaipenda, tunaifuata kokote pale inakokuwa, na bado tunatoa pesa zetu na sio bure kwenda kuitazama klabu yetu ya Simba.
Yeah.
Wa Yanga wamekosa uzalendo wa timu yao, wanaifedhesha timu yao, wanaidhalilisha timu yao. Idara ya habari ya klabu ya Yanga na viongozi wa Yanga wameshindwa kuibrand timu yao, kumshawishi mtu aliyeweka shilingi 5,000 chini ya uvungu aitoe akalipie kiingilio akaione timu yao. Ushawishi huo hawana. Kuwa shabiki wa klabu ya mpira wa miguu duniani ni kuichangia timu yake mapato. Sisi mashabiki wa Simba tunajua majukumu yetu, tunajua kazi yetu. Kuichangia klabu ndo kazi yetu kubwa. Kuichangia klabu kwa minadhiri ipi? Kwanza kununua jezi kama tunavyonunua jezi ya Jayrutty Investment Company Limited chini ya mkurugenzi Rwegasira, tunanunua jezi kama njugu, na wana Simba siku ya Jumapili waje wamependeza jezi, wamevaa, wanunue jezi kwa wingi, zinapatikana madukani kote, waje wamependeza jezi. Itakuwa ni aibu na kuja uwanjani kuiona timu yako inakwenda group stage ya CAF Champions League alafu hauna jezi ya msimu huu. Kwa sababu kupewa pewa na kuombaomba kuna masharti magumu ambayo huwezi kuyatekeleza. Yes, kwa hiyo sisi Simba sio miongoni mwa hao. Tumeshajinasibu kuwa mashabiki wa mfano wa kuichangia klabu yetu ya Simba. Leo mashabiki wa Yanga kina Godi Yanga, Mwalimu Yanga, kina Kevo wanaomba paka ubwabwa wanunuliwe na GSM.
Wameomba?
Wameomba paka ubwabwa, mpaka kulisha familia zao wameombwa, mpaka nauli
Yaani waende kiwanjani bila kulipa, wapewe na ubwabwa.
Na supu bure wapewe asubuhi na tiketi na 1000 ya kwenda uwanjani, yani maana yake 500 kwenda kwa daladala, 500 kurudi, wameomba wapewe na GSM.
Asubuhi sasa hivi.
Sasa GSM sio tamtia mvi.
Media kama ilivyo kawaida ni nyumbani kwa michezo, na leo utapata kusikia exclusive interview na shabiki mmoja mmoja lia lia kweli kweli, loyal fans kutoka Simba Sports Club wana Lunyas, lakini pia unaweza ukawaita mabingwa kweli kweli wa michuano ya kimataifa CAF Champions League. Basi mimi nikwambie, tutapata kusikia mengi kweli kweli. Kama hujatufuatilia na bado hujasubscribe, Like Media YouTube pale subscribe bwana, bonyeza alama ya kengele. So interview itakuwa poa sana, utapata kusikia mengi, lakini kubwa ni mchezo wa siku ya Jumapili, Simba akiwa anakipiga na Nsingizini Hotspurs kutoka Eswatini. So bwana, karibu sana Mo.
Niambie.
Karibu sana bwana.
Fresh, niko poa, namshukuru Mungu naendelea vizuri. Wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba ni watoe hofu. Tuna klabu bora sana ya kujivunia, tuna kocha mzuri Dimitar Pantev, meneja mkuu. Kwa siku 10 ambazo amekaa na klabu yetu ya Simba tumeona mabadiliko ya soka ilivyokuwa. Lakini pia angalia hata uchezaji, type of play ambavyo timu inavyocheza, angalia build up, angalia transition tunavyofanya kwa usharp, kwa haraka zaidi tofauti na mwanzoni. Lakini angalia ambavyo anajaribu kumpa nafasi kila mchezaji ambaye anamuona amefanya vizuri kwenye eneo la mazoezi, anajaribu kumpa nafasi ili aweze kuonyesha talenti yake. Wachezaji kama Abraham Morris, Anthony Mligo, Wilson Nangu wamepata nafasi na wameweza kuonyesha ubora ambao wameonyesha kwa mara ya kwanza kwenye mechi yake ya kwanza kimataifa akiwa na Simba. Wilson Nangu akiwa kwenye top level defender anafunga goli bora sana ambalo lilitupa confidence ya kuendelea kupata ya ushindi mnono. Kibu Denis mara baada ya muda mwingi kupita, confidence yake inarejea kufunga magoli mawili bora kabisa ambayo amewahi kuyafunga kwenye karia ya mpira wake akiwa na klabu ya Simba. Tuna kikosi kizuri ambacho kila mwana Simba anapaswa aje kukiona siku ya Jumapili, ikiwa ni sehemu ya kumpokea kocha wetu mkuu Dimitar Pantev, kwa sababu tuliwahi kumuona uwanjani akicheza. Ni rai yangu na Simba na wanachama wote nchi nzima watakuja uwanjani kuja kumuona Dimitar Pantev Viingilio vinatangazwa kwa wingi, kuanzia shilingi 5,000, 10,000, 20,000, 30,000. VVIP, Platinum, Royal zinapatikana. Njoo mwana Simba Jumapili, umevaa jezi yako safi, jezi ambayo inazalishwa na kutengenezwa na Jayrutty Investment Company Limited chini ya mkurugenzi wake Rugasira. Pendeza na hiyo jezi kwa sababu Rugasira ametuheshimisha wana Simba msimu huu kwa kutupa kilicho bora zaidi, international brand. Tukutane Benjamin William Mkapa, tukaone pira matatu, pira mahereni, tusherekee kwa pamoja haya mafanikio ya kuqualify kwa mara ya 7 kwenda kwenye CAF Champions League group stage ambayo idadi kubwa haijawahi kufikiwa na timu yote ukanda huu wa CECAFA.
Ya, kwa Simba ilivyoanza msimu inaonekana kama ilikuwa na changamoto hivi, ikaja mwalimu akaondoka Fadlu Davids, lakini wana Simba mashabiki mkawa mna utulivu mkubwa sana. Ipi siri ya mafanikio ya mashabiki wa Simba kuwa na utulivu wa aina hii? Hata timu ikiwa iko down, wana Simba wanaonekana kuwa watu imara sana. Ni kwa nini inakuwa hivi?
Mashabiki wa Simba ni really die hard fans. Ni mashabiki wa mfano wa kuigwa sana Afrika. Sio tu Tanzania, Afrika. Ni mashabiki wenye moyo sana na mapenzi ya kweli na timu yao. Na ndio maana unaona sisi miaka minne hatujapata ubingwa wa NBC Premier League, miaka minne hatujachukua FA, ingawa jamii wamechukua wao mara nyingi, lakini pia unaona tumefungwa na Yanga mara 6, lakini still bado tuna mapenzi ya dhati na timu yetu. Bado tunaipenda, tunaifuata kokote pale inakokuwa, na bado tunatoa pesa zetu na sio bure kwenda kuitazama klabu yetu ya Simba. Haya ni mapenzi makubwa sana.
Ya, hapo
Angalia timu tumetoa funga juzi na Yanga Afrika kwenye ngao ya jamii na wakachukua hiyo ngao yao ya jamii kwa bao 1, lakini timu imekwenda kucheza Eswatini zaidi ya kilomita 7,000, watu wamefuata kwenda Eswatini, mahaba yalioje. Kwa mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mfano. Hata ile tuzo ambayo tulipewa na rais wa FIFA, tuzo ya mashabiki bora Afrika kwenye mashindano ya African Football League, ilikuwa tuna deserve, haikuwa ni tuzo ya bahati mbaya. Kwa hiyo fikiria wenzetu wana kila kitu nyuma mwiko, wamepata mafanikio makubwa miaka hii minne, ubingwa mara 4, wametufunga mara 6, FA mara 3, ngao jamii wamechukua back to back, still bado hawawezi kulipia shilingi 5,000 kwenda uwanjani kuitazama timu yao. Maana yake wale ni mashabiki ambao ni mashabiki hoya hoya.
ya, na kimsingi unaweza ukasema uko sahihi kwa sababu Simba imetoka Eswatini na imeshinda goli 3-0. Tutegemea tuone labda mechi ingekuwa nayo bure kwa sababu watu waje kama iwe kama bonanza, kwa sababu kama inaonekana kama Simba imesha qualify. Lakini kwa nini hii mechi imewekwa na kiingilio, lakini wana Simba wanaonekana kama wako tayari pia kwenda kuona huu mchezo kwa gharama zao? Kwa nini inakuwa ni rahisi sana kwa mashabiki wa Simba kuweza kwenda viwanjani kuangalia Simba yao?
Kazi kubwa ya shabiki wa klabu ya mpira wa miguu duniani ni kuichangia timu yake mapato. Sisi mashabiki wa Simba tunajua majukumu yetu, tunajua kazi yetu. Kuichangia klabu ndo kazi yetu kubwa. Kuichangia klabu kwa minadhiri ipi? Kwanza kununua jezi kama tunavyonunua jezi ya Jayrutty Investment Company Limited chini ya mkurugenzi Rwegasira, tunanunua jezi kama njugu, na wana Simba siku ya Jumapili waje wamependeza jezi, wamevaa, wanunue jezi kwa wingi, zinapatikana madukani kote, waje wamependeza jezi. Itakuwa ni aibu na kuja uwanjani kuiona timu yako inakwenda group stage ya CAF Champions League alafu hauna jezi ya msimu huu. Pili ni kwenda kutoa viingilio kuingia uwanjani, maana klabu ipate mapato kupitia gate collection. Haya mapato huwa ndio yanasaidia timu kupata kulipa mishahara, kutoa bonus kwa wachezaji, kuweka kambi na logistics zingine ambazo zinatakiwa zifanyike. Kwa hiyo mimi nikitoa kiingilio changu cha shilingi, mimi nimekata tiketi ya VIP.
Yeah.
Nikitoa kiingilio changu cha ya VIP.
Una tiketi hapo? Hebu tuione.
Yeah. Kwa hiyo nikilipa tiketi kwa mfano hii 30,000. Umeelewa? Nikilipa hii tiketi hii hapa.
Kwa hiyo tiketi wewe ushanunua tayari. Hii bwana ni tiketi ya shilingi 30,000 kwa mechi kati ya Simba dhidi ya Nsingizini Hotspurs ambao utapigwa siku ya Jumapili pale Benjamin Stadium Mkapa. Bwana Mo, shabiki wa Simba, ameshanunua tiketi yake. Kwa hiyo kule kwenye bure hakuna tiketi. Kwa sio kama zimenunuliwa watu wanakuwa wanapewa.
Hakuna tiketi. Nani anawaambia anadanganya? Kule hazijalipiwa, ni bure. Unajua maana bure?
Kwa hiyo kule ni una
Sisi kule kwetu tunasema vyadezo gusa. Yale kule kwetu Kigoma tunasema ni vya dezo, yani vya bure.
iko ni Kiruga. Kwa maana
Na baba wa taifa alisema angalizo kwa watu wote wanaopenda vitu vya bure. Maana ukiwa unapenda sana vya bure bure, mwisho wake ni mbaya.
ndio juzi pia Mario amesema unaweza ukauponza. Haina uhusiano na hiyo.
Inahusiana, ukipenda bure bure utauponza. Hiyo ni Mario. Lakini the great baba wa taifa ambaye tumeadhimisha miaka yake kadhaa ya kumbukumbu ya kifo chake, Hapa tarehe 14 Oktoba mwezi huu, Mwenyezi Mungu aendelee kumbless huko aliko, amuhifadhi pema peponi. Aliwahi kusema hatuwezi kuwa taifa ombaomba au taifa la kupewa pewa pewa, kwa sababu kupewa pewa na kuombaomba kuna masharti magumu ambayo huwezi kuyatekeleza. Yes, kwa hiyo sisi Simba sio miongoni mwa hao. Tumeshajinasibu kuwa mashabiki wa mfano wa kuichangia klabu yetu ya Simba. Leo mashabiki wa Yanga kina Godi Yanga, Mwalimu Yanga, kina Kevo wanaomba paka ubwabwa wanunuliwe na GSM.
Wameomba?
Wameomba paka ubwabwa, mpaka kulisha familia zao wameombwa, mpaka nauli
Yaani waende kiwanjani bila kulipa, wapewe na ubwabwa asubuhi sasa hivi.
na supu bure wapewe asubuhi na tiketi na 1000 ya kwenda uwanjani, yani maanake 500 kwenda kwa daladala, 500 kurudi, wameomba wapewe na GSM. Sasa GSM sio watamtia mvi. Watamtia mvi kati bado kijana kabisa. Shida kibao anamrundikia mzee wa watu. Kwa hiyo lazima kuwa kuna mutual benefit. Maanake
Lakini Mo, wewe unavyoona changamoto kubwa ya mashabiki wa Yanga, kwa nini kuwa hawapendi kwenda kiwanjani? Wewe unavyoona wewe changamoto huwa ni nini?
timu yao imekosa mvuto.
Sasa Yanga si wamekuwa mabingwa mara 4 mfululizo, inakosaje mvuto?
Haina mvuto, haina ushawishi.
Kwa sababu Yanga mpaka sasa hivi wamefungwa mechi moja tu.
Wameshindwa kuibrand timu yao, kuwashawishi mashabiki wao.
Kwani wewe kusikia kama Yanga ilikuwa na thamani ya bilioni 100?
Samani hiyo tokeo wapi? Mimi unaona hapa, mimi nishawahi kuuzaga TV yangu nchi 55 flat screen ili nikaione Simba.
Uliwahi kuuza TV yako ili ukaione?
Sikuwa na hela kipindi hicho, nikasema the only option mimi ni kuiuza hii TV hapa ili nikaione Simba ikicheza.
Nikaione Simba yangu.
Unaona vizuri? Nikaenda kuuza TV ya inchi 55. Umeelewa vizuri? Hisense 55 nikaiuza ili mimi nisafiri kwenda kuiona Simba yangu. Can you imagine?
Hayo ni mapenzi ambayo yanakabiliana na mahaba.
Mimi nishawahi kuvunja kibubu ambacho nilitakiwa nikivunje mwezi wa 12, ila nikakivunja kabla mwezi wa 12 ili niende Zambia Power Dynamos kuiona Simba. Nikavunja kibubu ili niende kuiona Simba.
Kwa hiyo tutegemee
Mashabiki wa Yanga wamekosa uzalendo wa timu yao, wanaifedhesha timu yao, wanaidhalilisha timu yao. Idara ya habari ya klabu ya Yanga na viongozi wa Yanga wameshindwa kuibrand timu yao, kumshawishi mtu aliyeweka shilingi 5,000 chini ya uvungu aitoe akalipie kiingilio akaione timu yao. Ushawishi huo hawana.
ya kwa wewe unachokiona hasa kuelekea mchezo wa kwao siku ya Jumamosi, ambao tayari wako nyuma ya goli moja, unaona wana nafasi yoyote kwenda kusonga mbele kufuzu hatua ya group stage?
Nafasi yao ni ngumu sana. Waitoe wapi?
Hawana nafasi yoyote?
Yanga wanaondoka kwenye mashindano siku ya Jumamosi. Wanatolewa na Nsingizini na Striker Silver, timu bora sana toka pale Malawi, na kwenda kuwatoa pale Jumamosi, na watalia kilio cha mbwa mwitu.
Sawa. Kwa amesema Mo bwana shabiki wa Simba haioni nafasi yoyote kwa Dar es Salaam Yanga Afrika kuweza kuqualify kwenye group stage. Sasa tunarejea kwenye mchezo wao. Utakumbuka Simba walishawahi kufungwa kuifunga Jwaneng Galaxy. Lakini walipokuja kwa Mkapa Simba wakafungwa goli 3 na kuondoshwa kwenye mchezo ya klabu bingwa. Je, Mo, hauoni hiyo likija likitokea dhidi ya timu ya Nsingizini Hotspurs kutoka Eswatini?
Kwa sasa hivi hilo haliwezi kutokea kwa sababu tumeshajifunza. We always learn through mistakes.
Yeah.
Na tumeshajifunza vya kutosha tu. Jwaneng Galaxy alichotufanya, UD Songo tumeshakuwa wakomavu sana. Na ndio maana mara baada ya mpira mchezo utamatika dakika 90, kocha aliwaambia
Yeah. Pantev.
Dimitar Pantev akawaambia hatujashinda na sijafurahishwa na mchezo ambao mmecheza leo. Mmecheza vibaya. Kwa hiyo kocha ameshawaambia wachezaji wa Simba kwamba hatujashinda. Mechi bado ni bila bila, Jumapili ndio tunatakiwa tukashinde mchezo. Kwa hiyo mental toughness ya wachezaji iko juu na imeshaandaliwa saikolojia ya wachezaji kwamba mchezo wa Jumapili ni ndio mchezo wa kushinda. Huu mwingine ulikuwa mchezo hapakuwa na matokeo. Kwa wachezaji wote, benchi la ufundi inajua Simba hajashinda, tunachotakiwa cha kufanya ni Jumapili tukashinde mechi. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wote mentality zetu zinasema kwamba hatujashinda mchezo. Kwa hiyo kila mwanachama na shabiki kote aliko atoke nyumbani kwake akijua anakuja Benjamin William Mkapa kuja kupambana Simba ishinde mechi ili twende hatua inayofuata. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hatujafuzu kwa sababu tushafanyika huko nyuma. Tumemshinda UD Songo hapa akatoa Jwaneng Galaxy bao 2 ugenini hapa akatuondosha. Kwa hiyo tayari tushakuwa matured enough, tunajua namna gani ambavyo tunaweza kufanya approach ya game yote ngumu ambayo inahitaji matokeo. Kwa hiyo sisi kuna group stage sio story.
Sawa. Mo, kwa Simba imekuwa ina assurance kubwa sana ya kufuzu, na timu kama kariba ya Simba haina malengo ya kufuzu group stage. Simba inaongelea kuhusiana na masuala labda nusu fainali Afrika, fainali ya Afrika, na msimu uliopita Simba ambayo inaonekana kama inajenga timu ilicheza fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya RS Berkane. Je, kuelekea mechi ya siku ya Jumapili unawaambia nini mashabiki wa Simba popote pale walipo?
Mashabiki wa Simba watembee kifua mbele. Tuna timu bora sana ya kujivunia ya kupata ubingwa sehemu ya kupata matokeo dhidi ya opponent wa aina yoyote ile, na hawana, they have nothing to fear. Waje uwanjani kwa wingi, wanunue jezi za Simba chapa Jeruti Diadora International Brand, waje wamependeza uwanjani na familia zao. Siku ya Jumapili ni mwana Simba marufuku ubaki nyumbani kwako. Pikiniki iko pale, bichi yako ni Benjamin Mkapa, klabu yako ni Benjamin Mkapa, sehemu ya kwenda kurelax Benjamin Mkapa. Njoo na familia yako Benjamin Mkapa, uisaidie Simba kwenda kwenye group stage ili tuenjoy mapema. Baada ya qualify pale, kutakuwa na muziki nje pale, tutaenjoy mpaka asubuhi.
Ya, natamani kumuuliza Mo, shabiki wa Simba, juu ya mchezo wa kwanza ambao mwalimu Dimitar Pantev, Mbulgaria, utakumbuka kina Dimitar Berbatov. Basi nikwambie kitu kimoja. Mchezo wa kwanza kule ugenini alianza kumweka Kibu Dennis nje, lakini pia unaweza ukaona baadaye wakina Yusuf Kagoma walianzia nje, lakini pia baadaye mtu kama unamwongelea Jonathan Sowah aliweka nje. Kwako wewe ile ilikupatia picha gani kutoka kwa mwalimu Pantev?
Ilikuwa ni technical approach ya mwalimu ya away kwamba asiweke silaha zote ndani ili aweze kuwasoma wapinzani wamekuja na mfumo wa aina gani, kwa sababu ukiangalia Nsingizini Hotspurs timu nzuri sana, ndio maana first half wao walipata shots on target zilikuwa 2, off target zilikuwa 3, total shots zilikuwa 5 kwenye first half. Ball possession kwa Simba ilikuwa 52 kwa 48 hiyo first half. Total shots za Simba ilikuwa 5, wao 5. Second half turudi, maana yake ni timu ambayo ungeweka wachezaji wako silaha zako zote, ingekuwa rahisi wao kufanyia destruction. Ndio maana akawasoma kwanza first half ni timu ya aina gani, inacheza open play au inakaa nyuma ya mpira, ikawa timu ambayo inafunguka inakuja kuitawala box la kwetu, wanakuja kugusa box mara nyingi. First half wamegusa box mara 8, maana yake timu hii inafaa attempt za kutaka kupata matokeo. Sasa aha, okay, sasa namweka Yusuf Kagoma katikati pale, namweka Jonathan Sowah mwalimu kaa pembeni, namweka Kibu Prosper ili tutumie nini? Tutumie maeneo ya flanks kuifungua defense yao ambayo imeonekana ni very intact kwenye first half. Ndicho ambacho mwalimu alichokifanya.
Na baada ya kufanya mabadiliko ilifungwa magoli ya video.
Na wao ya Kideoni brother, kama lile goli ambalo yani ilipigwa kama goli ambalo la pili kwa mfano la Kibu Dennis, pasi itoka ni build up phase, itoka pasi kwa Yakubu Selemani ikaja kwa Chamou Karaboue.
Yeah.
Chamou Karaboue kareceive mali kampelekea Nabi Kamara, akageuka akafanya quick turn akipeleka katikati kwa Abraham Morris.
Wow. Fantastic. Marvelous.
Abraham Morris akaipeleka kwa Shomari Kapombe, show me the way kwenye wide space ya flanks, akatanua kutumia inner half space, akaona huu mpira sio wa kwangu, nimpelekee Jonathan Sowah ambaye yupo kwenye eneo la katikati akizungukwa na mabeki wanne, akareceive mali akapiga chenga mabeki watatu kufika kwenye eneo la box ambao ni 14 zone, akasema sipo kwenye nafasi nzuri sana, huu mpira nimpelekee Kibu Dennis Prosper, mtoto kutoka Kigoma ambaye yupo hapa lakini akili yake iko Ulaya, Norway huyo.
Incredible. Yeah. Yeah. Simba mweusi. Yeah. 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 Kwa mwili ndio uko bongo.
Akaitoa pasi, yes, akaitoa pass pale pale, akageuka akafanya quick turning, akaweza
Yeah, kwa aina ile ya tan unaweza ukaelezea kama ni locomotive.
yes.
Yaani unaufanya mwili unausuruhisha ili ukiwa ukigeuka ufanye tukio la hatari kweli kweli.
Na kama hauna body fitness level ya hali ya juu huwezi kufanya.
Yeah, huwezi kugeuka pale.
Ukifanya vile tutakuta kwa ICU Muhimbili.
Yeah.
Kwa hiyo mzee akageuka, mzee baba akachagua post, nipeleke wapi? Kushoto, kulia, ni ya post au far post? Akaweka mali kamba la pili.
Kipa aliuangalia tu ule mpira.
Kibu Dennis
Goli la pili la Kibu Dennis, uliona pasi ya Jonathan Sowah kile kisigino.
haijawahi kutokea pasi.
Alifanya vile pia juzi Vitinha kwenye UEFA Champions League, alipiga kisigino kimoja kati hapa enda kupigwa kamba kule mbele.
Ile pasi ya kiwango cha hali ya juu sana, ile pasi ya kiwango cha dunia. Kwanza ukiwa hauna kama ubongo wako wa mbele, manake forebrain haifanyi kazi, ile pasi huwezi kupiga.
Yeah.
Kama medulla oblongata, ubongo wako wa nyuma haufanyi kazi, ile pasi huwezi kupiga. Zile pasi zinapigwa na watu ambao wana IQ kubwa.
Yeah.
Unaelewa vizuri?
Yeah.
Pasi ambayo unaweza hapa nikiipiga itamfikia mguuni Kibu Dennis.
Aina ile ya pasi hauwezi kumlaumu beki.
Ile pasi huwezi kumlaumu beki kwa sababu ile hata Van Dijk hawezi kuizuia ile.
Hawezi kuzuia.
Yaani ile hata Harry Maguire hawezi kuizuia ile pasi. Nzuri. Ile Anthony Rudiger mwenyewe ile pasi hawezi kuizuia. Ni pasi ambayo inapigwa na watu wenye IQ kubwa. Ni watu ambao watu ni magenius, wanasoma kidogo, wanafaulu sana.
Ndio watu wanapiga pasi zile.
Bwana, yote umepata kuyasikia kutoka kwa Mo Simba, ni moja ya shabiki kindakindaki, very loyal fans. Na kuelekea mchezo wa Jumapili, wewe mwana Simba popote pale ulipo Tanzania, unaweza ukasafiri kuifuata Simba yako ili kuweza kuipatia sapoti kubwa. Wenyewe wanakwambia hii haijaisha na hawajaridhika. Mimi nikwambie tu burudani ambayo unaweza ukaipata kupitia kwa mwalimu wa mpira wa miguu Pantev ndio ile ambayo umeweza kuiona kule Eswatini, baada ya kuona magoli ambayo amefungwa ni magoli ya kideo kweli kweli. Sisi tunakwambia sehemu ni moja tu ambayo unaweza ukaenjoy michezo ukapata taarifa ambayo ni exclusive hapa Like Media YouTube, lakini pale kwenye Instagram account yetu Lugalo Israel underscore like unaweza kujoin na sisi pale ukatufollow kupata habari kem kem ambazo unaweza ukatufuatilia. Mimi nikwambie mpaka wakati mwingine, mimi ni sports commentator fundi kweli kweli, langu jina ni Saidi Sabini, chambuzi kweli kweli, chambuzi aswa, presenter wa mpira, fundi kweli kweli.